Polisi katika kaunti ya Nairobi wamewakamata watu 7 waliofumaniwa wakiuza pombe hatari mtaani Kayole. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Njiru, Lucas Ongaya, alitoa wito kwa wananchi kujihadhari na vileo ambavyo ni hatari kwa afya yao. Wale wanaojihusisha kwenye biashara haramu wametahadharishwa. Taarifa kamili ni katika mseto wa kaunti.
Wakati wa msako huo uliodumu kwa saa kadhaa na kuhusisha maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama, polisi kutoka kituo cha Kayole kaunti ya Nairobi waliwatia mbaroni watu 7 waliopatikana wakiuza pombe haramu.
The ceilings, the serial numbers, oh, most of them seem to resemble, showing that there is something wrong with them. So it appears they are serving citizens with the dangerous brews that can affect their health.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Njiru, Lucas Ongaya, aliwaonya waraibu na wauzaji pombe haramu kutafuta biashara mbadala, akisema polisi watawachukulia hatua kali za kisheria. Tukisalia katika kaunti ya Nairobi, wafanyabiashara katika sehemu ya Santon eneo bunge la Kasarani wamelalamikia kuhusu kuhangaishwa na maafisa wanaodai wanatoka halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS. Wenye maduka wamesema maafisa hao pamoja na polisi katika eneo hilo wamekuwa wakichukua hongo kutoka kwao.
Hata kwa sasa mfanyakazi wangu bado ameshikwa, sijaweza kumtoa. Sasa mimi ningeomba at least tukuwe na protection unit venye hawa watu venye wanakuonyesha hiyo ID, hata wewe hujui kama ni ya ukweli ama ni fake.
Tumekuwa tukihangaishwa hapa na watu ambaye wanakuja kwa duka ambaye wanasema tunauza vitu expired, na hiyo kitu inatudhuru sisi na imedhuru biashara zetu. So tukiomba authorities wale ambaye wanatakiwa watuangalie.
Kwingineko, waziri wa teknolojia ya habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo kupitia wakfu wa Eliud Owalo ameahidi kulipa karo ya David Muga mwenye umri wa miaka 14 aliyepata alama 399 baada ya nusura apoteze nafasi yake ya kujiunga na shule ya upili ya Maseno kutokana na ukosefu wa karo.
I also did my homework on the ground to confirm that this was really a deserving case. And having come to the conclusion that the boy really needed help, I decided that through the Eliud Owalo Foundation, we are going to adapt this boy and facilitate his education at Maseno School all the way from Form 1 to Form 4.
Hatimaye baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kilifi wameelezea matumaini yao kwamba serikali ya kaunti hiyo itatekeleza miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Hayo yanajiri baada ya gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro kuzindua mpango mahususi mwezi Machi mwaka uliopita unaonuia kuhakikisha serikali ya kaunti hiyo inatekeleza wajibu wake mashinani angalau kwa miezi 3 kwa mwaka. Maafisa wa serikali ya kaunti hiyo wanahitajika kushirikisha wananchi katika kila hatua ya miradi ya maendeleo, kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa pamoja na kuzindua miradi mipya kuambatana na matakwa ya wakazi wa kaunti hiyo. Pauline Nasimiyu, Darubini.